Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Naitwa Richard Urio, niko mbele zenu, niko mbele ya madhabahu hii kumshukuru Mungu kwa kuniponya. Tangu mwaka jana Novemba nilikuwa naumwa, nilipata kisukari. Basi baada ya hapo nikaendelea kumsihi Mungu na kupata maombi hapa kanisani, na mtumishi wa Mungu alivyokuwa anaita watu mbele wenye magonjwa sugu, nikawa na mimi ninatoka mpaka Mungu alipokuja kuniponya. Kwa hiyo niko mbele zenu, niko mbele zenu kumshukuru Mungu sana kwa kuniponya. Nimepona na sasa hivi naweza kula kila kitu. Mungu ameniponya kabisa.
Umeponywa tatizo gani?
Nilikuwa na kisukari.
Kwa na kisukari. Mpe Yesu makofi.
Ndiye mtumishi. Kwa kweli Mungu wa madhabahu hii ni Mungu wa tofauti sana. Kila unapomsihi Mungu kwa ndani na kwa tatizo lako lolote lile ambalo unalo, ukimsihi Mungu kwa undani na ukamshukuru Mungu kwamba kile kinachofundishwa hapa na mtumishi wa Mungu, hakika utamuona Mungu. Mimi nimemuona Mungu kupitia hilo na ameniponya kabisa, na namshukuru Mungu sana. Asante.
Barikiwe sana. Asante sana. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kipekee namshukuru Mungu sana kwa kumponya mume wangu ugonjwa wa kisukari. Nakumbuka mwaka huu kipindi kile corona ilikuwepo Tanzania, iliingia kwa kidogo sana Tanzania. Lakini yeye aliumwa kama wiki tatu mfululizo, hasa wiki tatu mfululizo, hasa usiku alikuwa anapata homa kali sana, akawa anameza dawa za maumivu kama mara tatu kwa usiku. Alipata homa kiasi kwamba kama sio hii madhabahu mtu ungeweza ukakata tamaa ukajua kabisa huyu mtu hayupo tena. Na hatukuweza kwenda hospitali yoyote ile kwa sababu kipindi hicho hali ilikuwa ni mbaya sana. Lakini namshukuru Mungu sana aliyemponya mume wangu. Namshukuru Mungu kutuleta katika madhabahu hii. Na hasa nilipata imani sana kwamba Mungu atamponya kwa sababu binafsi mimi niliponywaga low pressure kwenye hii madhabahu ambayo ilikuwaga imenisumbua kama miaka 10. Hivyo mume wangu alivyopata kisukari nilimwamini Mungu tu, nikasema kama Mungu umemponya, umeniponya mimi, hata mume wangu utamponya. Kwanza toka alivyopata kisukari alikuwa anameza dawa kila siku usiku. Ikafika mahali nikamwambia sasa nataka uache hizi dawa ili Mungu aweze kudhihirisha uponyaji wake. Akaniambia unajua nilishaacha dawa sikuwahi kukushirikisha, lakini ile hali ikawa inanirudia. Alikuwa anakaukiwa kuanzia kwenye koo, kuanzia kwenye kinywa hadi kwenye koo, anakaukiwa sana na kukojoa mara kwa mara hasa usiku. Nikamwambia ili uweze kuacha dawa inatakiwa ujijengee stamina ya rohoni. Ujijengee stamina, utafakari lile neno la madhabahuni, jijengee stamina. Ukijijengea hiyo stamina ya rohoni, hakika utaweza kuziacha dawa. Nakumbuka siku moja nikiwa hapa kanisani, nikawa nasikia tuingie maombi ya kufunga na mume wangu. Aliacha dawa kuanzia mwezi wa 7 mwishoni. Nikatafakari ni Mungu kweli anasema. Nikasikia tuingie maombi ya kufunga na mume wangu. Kesho yake tukaanza maombi na mume wangu, nikamwambia tuanze maombi ya kufunga. Lakini ile siku ya kwanza tulianza na toba. Kipindi hicho bado alikuwa anatumia dawa. Tukaingia tukaomba rehema sana. Unajua wakati unapitia unaweza ukawa umemkosea Mungu kwa kuwaza, kwa kunungunika, kwa namna yoyote ile. Lakini nikamwambia hii siku ya kwanza tuingie kwenye toba. Tukaingia toba. Baada ya ile toba kesho yake tukaomba tu maombi ya kawaida. Nikamwambia mume wangu, hebu msi Mungu aseme na wewe kwenye ndoto. Mara nyingi huwa Mungu anasema na yeye kwenye ndoto. Na kweli usiku huo, siku ya pili yake akaota ndoto fulani hivi. Alivyoota ile ndoto akapata ujasiri, akasema askofu alishasema mtu aliyefungwa hivi hata uchumi wake umechukuliwa. Kuanzia hapo akaacha dawa, wala hakunishirikisha. Akakaa kama wiki moja amezi dawa, lakini hakunishirikisha. Baada ya muda akaniambia kwamba ameacha zile dawa. Nilimshukuru Mungu sana. Sasa hivi alikuwa anatumia mchele wa brown, tukipika chapati ni za brown, kila kitu, yani vitu vyake vyote ni vya kisukari ndo alikuwa anatumia.
Kwa hiyo baba sasa amepona na anamtukuza Mungu pamoja na familia yako.
Mungu amemponya, namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi.
Tumekuja kumtolea Mungu shukurani.
Asante sana.